Mimi naitwa Saidi Motisha, mwanachama wa Yanga na mkongwe wa Yanga. Tukio lililotokea hapa na la historia kwanza halijawahi kutokea kwa timu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Tunashukuru kwanza Azam na wafanyakazi wa Azam na mwenye Azam Saidi Salim Bakhresa, Mungu ampe afya, kutuletea mkataba kama huo. Tunamshukuru sana pamoja na wanaye. Lakini tukio hili waliangalie kwa makini, ni tukio la fedha kubwa katika upande wa Yanga, hasa viongozi wa Yanga waitumie hii pesa kwa manufaa ya Yanga, ama sivyo hivyo tutawakuta Segerea, kwa sababu hii pesa kwa maandishi, kila kitu kwa maandishi, hii pesa haiendi ovyo ovyo. Kwa hiyo watengeneze timu yao iwe nzuri, wanachama wao wao wanaridhika, wapenzi wao wanaridhika, timu isafiri kwa wakati, ikae kwa wakati, kwa mkataba huu mnono tuliopata Azam TV. Ni mkataba mkubwa haujawahi kutokea nchini hapa, wala sikudanganya mtu, na mkataba wa kwanza katika Afrika Mashariki na Kati.
Ilikuwa ni Yanga ndio alifanya mazungumzo na Azam ama Azam waliofuata Yanga?
Sisi Azam walianza kutufadhili kwanza ile mkataba wa TFF, lakini sisi Azam tukawaambia na sisi tunataka tufanye mazungumzo na nyie. Azam wakatukaribisha, wakaeleza uthamani wetu na wenyewe tukawaeleza uthamani wao na vyombo vyao. Bahati nzuri mpaka wakafika wakakubaliana, mpaka leo wametia saini. Kwa hiyo tunaona shukurani kubwa.
Tumeona timu ya Yanga, kikosi cha Yanga msimu huu hapa unaokwenda kuisha kilikuwa na usajili mzuri, lakini pia kilikuwa na ni kikosi kipana, lakini matokeo yalikuwa yanapatikana ni kiduchu sana. Ile ulikuwa unazungumziaje kama mzee wa Yanga?
Mimi nasema hivi, mpira kuna mambo matatu makubwa: kushinda, kutoa droni na kufungwa. Hiyo lazima ulijue. Na kutoa moja moja ni na iko katika mpango wa mpira. Usifikirie kila siku kushinda. Na hilo ndo watoto wengi wanakufa pale uwanja wa Taifa, kwa sababu hawajui kufungwa, wanajua kushinda tu. Hakuna mpira wa namna hiyo. Hakuna mpira. Hata ukicheza na mke wako karata atakufunga mkicheza naye. Sasa kwa mpira tukubaliane na taratibu tunazopata. Kweli mwaka huu tumecheza kidogo vizuri, tuwacheza vibaya, lakini ni mwanzo wa kuelekea mahali pazuri kama hapa tulipopapata kwa Bakhresa. Mwelekeo mzuri. Yanga mwaka kesho ni moto mkubwa.
Mpango gani wa usajili wa wachezaji wanaokuja sasa hivi?
Sisi mpango huo siri iko chini ya carpet. Siku hizi hatusemi. Unastukia mtu kaja tu. Kwa sababu ya kocha kishataja namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu, namtaka huyu. Kwa hiyo kishataja wanakwenda mmoja mmoja, na iko pesa, wacha Azam, iko pesa vile michangwa kwa sababu ya kusajili wachezaji mwaka huu. Kwa hiyo tuna waandishi wa habari, tupeni support na sisi tuwapeni support. Asante.
Mechi ijayo unaizungumziaje Kigoma? Kwa sababu tumeshinda pale, naona wananchi. Ijayo sasa Kigoma unawaambiaje?
Mechi ya Kigoma wala hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi nao. Mpira dakika 90.
Watu washatangulia kule. Watu wetu.
Watu washatangulia. Kushinda kama kifo na mwanadamu, hakuna wasiwasi.
Wanasema Yanga mna watu wenu.
Sisi tunataka jambo letu utalikuta Kigoma.